Kwa umbile lako kwa hali ya kawaida ni mtaani inakuwaga ni gumzo, yani unajua ile vitu ambavyo hatujazoea, watu hawajazoea kuona watu kama nyinyi. Katika maisha yako ya kijamii, kitu gani ambacho kinakuwa kinakukwaza sana?
Naweza nikasema kwa sasa hakuna kinachonikwaza zaidi tu nafurahia jinsi nilivyo, watu wananifurahia na marafiki wengi sana. Wanapenda kuniona na hadi mpaka kuna wengine wananipigia simu wanasema kama wanatamani kuwa kama mimi. Umeona, lakini nakumbuka miaka 5 nyuma nilikuwa napata tabu sana kwa sababu nilikuwa nakosa ile confidence mbele za watu. Ukikutana na mtu anakuangalia anakuwa anajisikia vibaya, lakini baada ya kucheza basketball nikakutana na watu mbalimbali mashabiki, nikawa nimezoea. Hiyo hali ikazoea, nikajenga confidence, nimejenga mpaka sasa hivi nachukulia ni kawaida, watu kunishangaa, nimewazoea, nawachukulia kama marafiki.
Ushawahi kujutia mwili wako?
Hapana, sikuwahi.
Kuna kitu chochote ambacho ulishawahi kukifanya alafu kaka ukasema da, hapa nimejifelisha au hichi da nakijutia katika maisha yako?
Hapana, sikuwahi.
Hata mambo ya utoto yale mambo yani kitu ambacho hautosahau.
Bwana, mimi na labda nizungumzie kitu kingine, kitu ambacho mimi sitosahau katika maisha yangu. Ni siku baba yangu alipofariki basi. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtoto wa kwanza kumuona baba yangu alivyokuwa anakata roho mpaka kumfika umauti. Yeah, hiyo ndo sitosahau katika maisha yangu.
Ulikuwa na age gani kwa wakati huo?
Nilikuwa na miaka 12. 12 ya.
Aisee, pole sana.
Asante.
Kwa haraka haraka tu, maswali ya kizushi kidogo. Una urefu wa futi ngapi?
Na urefu wa futi 7 na inchi 2.
Aisee, wewe na Hasheem Thabeet mmepishana futi ngapi?
Inchi 1.
Inchi moja. Aisee? Ulivyofika siku ya kwanza Marekani, mtu wa kwanza kuonana naye katika hiyo nini hiyo academy. Ilikuwa kwenye academy, si ndio? Mtu wa kwanza kuonana naye alikuambia nini?
Mtu wa kwanza kuonana naye alifurahi kuniona, alinikaribisha, aliniambia you are so tall. Trust me. Yaani wazungu wanapenda sana. Na sasa kama nilivyokuambia wanathamini sana watu wenye talent, umeona. Na sisi watu warefu wanathaminiwa sana. Yaani sana, ukiwa na uwezo unacheza vizuri, maisha kule ndo kuna maisha.
Kwenye hiyo class yenu ambayo mlikuwa mnatafuta nafasi, sawa? Vipi uliweza kukutana na mtu kama wewe au wewe ndio ulikuwa ndo unaongozea kwa urefu?
Hapana, kule mtu mwenye urefu kama wa kwangu sijamuona. Walikuwepo warefu ambao wananifikia begani, lakini anaolingana na mimi au kunizidi sijaona hata mmoja.
Urefu uliokuwa nao katika pita pita yangu mimi sijawahi kuona kitanda ambacho kinachokufaa. Labda wewe unalala kwenye kitanda cha urefu wa aina gani?
Na kitanda ambacho nimechongesha mimi mwenyewe 7 kwa 6.
7 kwa 6.
Nimechongesha mwenyewe special for me.
Na hicho chumba kipoje?
Chumba
Chumba kina urefu gani?
kikubwa tu.
Ni hall. Ni sehemu ya sebule ndio umefanya chumba.
Sio. Yaani niseme ni cha kawaida tu. Ni cha kawaida. Sio pita mlangoni nainama bwana. Nainama.
Ah, fresh au na labda pea za viatu labda unazipataje yani maana mguu tofauti na miguu yetu kabisa sijawahi kuona.
Ni kweli viatu vyangu vingi vinatoka nje ya Tanzania. Kwa hapa Tanzania ni vichache sana. Nakumbuka mara mwisho mimi nilikwenda Kariakoo kutafuta kiatu mwaka 2014. Nilipata pea moja tu.
Kariakoo nzima.
Kariakoo nzima nilipata pea moja tu. Tena hiyo pea kutokana na kule watu wananikubali, wananipenda, walinipa bure tu. Umeona, kwa sababu jamaa alikaa nacho akakosa mtu wa kumuuzia. Umeona? Yeah.
Akaona wewe anachukua.
Ehe.
Na mimi ni kijana, afu mwanamichezo pia.
Sawa sawa.
Vipi kuhusiana na shemeji?
Yupo. Shemeji yupo.
Ne anakufikia wapi? Ah, huku au bwana we.
Kiunoni. Kiunoni.
Kwa hiyo mnapokuwa mnatembea inakuwaje? Moment.
Kawaida tu, kawaida watu wanacheka, wanafurahi, lakini sisi hatujali.
Kwa hiyo ameridhia na hana doubt yoyote.
No problem.
Ile kupita, unajua watoto wa kike tofauti na watoto wa kiume, si nikitembea na wewe watu wanakushangaa, mimi naona kawaida tu. Unapokuwa unatembea naye na watu vidole nini, mshangaa sana. Hii inakuwa inamkata kiasi gani?
Kwa yeye ahangaiki sana, anafurahia tu, yani anafurahia tu. Anafurahia sana mazingira yao.
DM vipi ni nani kwanza, nani alianza kumapproach mwenzake? Wewe au yeye?
Bwana, mimi hapa.
Usumbufu upati Maana wenzetu rangi nyeupe ni vitu ambavyo watu unique ndio wanawapendaga. Usumbufu vipi?
Changamoto zipo, hazikosekani changamoto Kwenye maisha.
Wadada DM nyingi sana.
Zipo tu, lakini mtu mwenyewe kujielewa. Mtu ukielewa unafanya nini haikusumbui.
Kabisa. Yaani ni mtu ambaye unaangalia da bwana, nimetulia na bebe mama hapa, sina haja na hicho kitu.
Kwa sababu huwezi ukaingiza watu wawili kwenye moyo mmoja.
Unapokuwa unaingia nyumbani, vipi mazingira kwanza? Yani nazungumzia swala mazingira, ni nyumba ya kawaida hivi au umeweka umeboresha kwa ajili ya kwako wewe? Yaani nazungumzia mlango au ndo kama hivi kama ya kwetu inakutesa tu hivyo unasema da poa poa tu nitaishi hivyo.
Ni mazingira ya kawaida. Ni mazingira ya kawaida tu ambayo sio kwamba nimetengeneza mimi. Hapana, ni watu ambao wameshatengeneza, nimekwenda ni sawa kama niko ugenini. Niko ugenini.
Kwa unaishi tu hivyo hivyo. Na unapokuwa unapanda daladala vipi? Maana kuna makonda wengine bwana wamepinda bwana. Bwana wewe bwana bwana staki bwana. Hizo kama hizo hujawahi kukutana nazo?
Hizo sijawahi kukutana nazo. Mimi naweza kusema kwamba madereva wote na makonda wote ni marafiki zangu. Sometimes napandaga daladala mpaka bure. Yeah, kwa sababu
Ila wewe unapanda yale ma DSM ya upande hizi vipande.
yoyote napanda ila siwezi kusimama. Ni lazima nikae.
Lazima wakupishe ukae. Au unasubiria tu ambayo iko empty?
Wakijaa. Yaani nikikuta gari imejaa siwezi kupanda kwa sababu huwezi ukakuta mtu ambaye amekaa yeye katoka wapi. Umeona, huwezi ukajua mtu yukoje, labda anaumwa alafu ukamwambia naomba nikae. Inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo mimi nikikuta gari imejaa kistaarabu, nasubiri gari nyingine. Nikikosa kabisa napanda boda boda.
Ushawahi katika kukua kwako, ushawahi kupigana?
Yeah.
Ilikuwaje hiyo moment?
Nilipiga, sio kupiga, nilipiga.
Ilikuwaje hiyo moment? Jamaa aliingia kwenye 18 nini?
Ni kijana tu. Kijana mwenzangu alikuwa mkorofi. Akanichokoza nikampiga kofi basi.
Kaka?
Nikampiga kofi.
Afu baada ya hapo
Basi aliumia.
kila kitu kina vice versa. Yaani kikiwa nyeusi basi itakuwepo nyeupe. Ukiwa mrefu basi atakuwepo mfupi. Once mnapokuwa mna meet kati ya mtu mrefu na mfupi, yani unakutana na huyu mfupi sio kama mimi, yani mfupi zaidi. Sasa yule, hii inakuwaje? Yani mnakuwa mnapiga story vizuri au kuna kitu gani ambacho, maana wanasemaga wana philosophy wanasema mtu mrefu na mfupi wana ugomvi wa kisaikolojia kabla hajakutana, wakikutana ndo unadhihirika. Kwenu inakuwaje?
Mimi sijawahi kuona hiyo. Mimi naongea na kila mtu na watu wote ambao naongea nao ni wafupi wa kawaida tu. Naongea nao fresh tu, haijawahi kutokea hiyo.
Jokes jokes ni bwana wewe, nitakutia mfukoni.
Hapana. Hapana.
Kwenu kuna mrefu zaidi?
Hapana.
Wewe ndo mrefu zaidi. Kati ya baba na mama, yupi kidogo anaonekana?
Baba.
Baba. Baba ndo alikuwa mrefu.
Mrefu, futi 6.
Futi 6. Wewe umeongeza moja na pointi zake.
Kaongezea kwangu.
Tanzania. Mimi naitwa Ajida Abdallah, the international striker from Republican. Asante sana Imani kwa kunifanyia hiki ambacho tumekifanya. Ciao.